Na sisi na wenzetu tunafikiria kuomba kuonana na rais ili tufanye naye mazungumzo na pengine tumshauri juu ya mambo ambayo yanaendelea. Tunaomba sasa kwa dakika mwisho kwamba aingilie kati juu ya jambo hili, kwamba mambo ambayo yanaendelea Tanzania yanaichafua Tanzania, yanarudisha nyuma jitihada ambazo anazifanya katika kujenga nchi yetu.
Walifanyie kazi ili swala kuwaachia bila masharti, kwa maana hawajatenda kosa la uhaini hata kidogo. Sisi ni wanasheria tunajua kosa la uhaini lina vipengele vyake, hata hamna hata kimoja kinaingia kwenye swala la kosa la uhaini. La pili, tunatoa wito kwa hilo jeshi la polisi pia kuheshimu haki ya uhuru wa kutoa maoni kama ambavyo inavyolindwa na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 pamoja.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.